Wako hapa katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo kama hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mwanamke kazi yake, utakuta watoto wake na wenyewe wanaruhusu mafundisho hayo, maana unaweza ukaingia ndani ukiwa umevaa kivyovyote vile. Wewe nenda tu, wewe nenda tu, wewe nenda tu, nenda tu na mavazi unayotaka, nenda na mavazi unayotaka. Umevaa suruali, hao ndio watoto wake. Wanakwambia Mungu angalii mavazi, Mungu angalii mwenendo, Mungu angalii tabia. Utaangalia, hayo ndio mafundisho ya yule watoto wa yule kahaba. Mungu angalii mavazi, Mungu angalia, anaangalia roho tu, wala usijali. Angalii nywele zako, angalii mdomo wako, anaangalia roho tu. Lakini anasema ya kwamba na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Lakini ndiyo parapanda ya dunia, mbiu ya dunia ya wachungaji wanasema hapana, mafundisho kama tumwambie tu Yesu. Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, Yesu anatetea, Yesu atakuponya. Wewe njoo tu kama ulivyo. Ndio moja ya mafundisho, moja ya mtoto ambaye ni mtoto wa huyu mama anaitwa Kiboko ya Wachawi. Mtoto wa huyu mama utamjua. Yeye anazungumza, hakemei dhambi, masuala ya dhambi hawezi kukemea. Utamuona hapa, angalia video yake.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi nasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakwambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipate.
Huyu ni mtoto wake. Ukiona mafundisho watoto kama hao, hawa ndio watoto wanaoibuka, wanainuka, ni watoto wa yule mama. Moja ya mafundisho nakwambia wewe, mimi sikemei dhambi. Wewe uje kivyovyote, mimi sikemei. Uje uchi, hamna shida, mimi siwezi kukuangalia, siwezi kukuamlia. Uniletee pesa ya mchepuko, wewe leta tu. Anasema kiboko ya wachawi. Huyu ndiyo mtoto. Watoto ni wengi wa namna hiyo wanaoibuka manabii wa uongo. Yeye anasema yani pesa, kwa sababu siwezi kukemea katika kanisa habari ya dhambi, utakatifu, kwa sababu hata zile sadaka zinazoletwa ni za michefuko. Kwa hiyo wote humu ni wa michepuko. Nikiwaambia wote kuhusiana na wasilete pesa za michepuko, nitakosa hela. Kwa hiyo niletee, siwezi kuwakemea. Hata umehongwa na mchepuko, wewe leta tu. Lakini Biblia inasemaje? Usimletee Bwana sadaka haramu. Sadaka haramu, pesa haramu kwenye madhabahu, Mungu anaikataa. Pesa uliyohongwa Mungu haitaki. Lakini watoto wa huyu mama wako wanamshika mkono, wameungana naye na wamejaa. Angalia katika makanisa haya, angalia katika makanisa haya ya Mwamposa. Biblia inasema hatuna wokovu kwa mwingine yeyote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mafuta ya upako. Watu waliko wanakimbizana kwenda kukanyaga mafuta. Angalia, angalia video hizi.
Na uganga wake wote na kila laana zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Ninakataa maagano ya uganga, maagano ya uchawi na kutumikishwa.
Na maagano ya uchawi na kutumikishwa.
Ninavunja leo.
Na kuvunja leo.
Baba, asante kwa upako wako in Jesus name. Kila uchawi umeharibiwa.
Kila madhabahu za giza zimeharibiwa.
Every witchcraft is altars of darkness are destroyed kwa jina.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina.
Wote nyosha mikono, sema fire.
All of you raise your hands, say fire, fire.
Tena. Tena. Kwa jina.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Watoto wa yule mama wanafanya kazi kubwa kwa Mwamposa pale. Yesu anasema hakuna wokovu kwa mwingine yoyote, kwa njia nyingine yoyote. Ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu nanyi mtapokea. Kwa jina langu, sio kwa njia, kwa jina la vitambaa, sio kwa njia ya chumvi, sio kwa njia ya mafuta, sio mkakanyage mafuta. Haikuwa tuambia hivyo. Kwa Mwamposa pale ni watoto wa huyu mama, kwa mafundisho ambayo yako kinyume na Biblia. Amewalevya kwa mafundisho yake, na watoto wanazidi kuwalevya watoto wengine. Wanashiriki, wanaenda pale kutafuta, wamelevya. Hayo ndio mafundisho anayosema huyu mwanamke na watoto wake wanashiriki kuwalevya. Lakini katika Ufunuo 18 anatuita, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi wala mapigo yake, maana mtahukumiwa muda sio mrefu. Yeye hasira ameshapata hasira, hasira zake, dhambi zake zimejaa, kikombe cha Mungu kimejaa, hasira ya Mungu imejaa kwa huyu mwanamke na watoto wake. Wamezini pamoja naye, wamekubaliana kuharibu na kukanyaga utakatifu wake. Mafundisho kama hayo utayaona ndio yamekuja leo. Wanakuambia Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Ni watoto wa yule mama, watoto wa yule kahaba, utawajua.
Hii ni Nuru katika Giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na akukumbatie katika siku ya leo. Mungu ametuamsha salama. Wewe ambaye uko hapo, wewe unanitazama ni usiku, unanitazama ni mchana au asubuhi, nasema tu Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania, ambaye nakuletea Injili na mlipuko wa nyakati za mwisho. Katika Biblia inazungumza kwamba lazima tuilete Injili katika wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Katika saa hii natamani nianze na kukuambia kwamba nimekuwa na ombi kubwa la kukusisitiza wewe mama yangu uliyeko Marekani, wewe baba yangu uliyeko Afrika, mabara yote mnaponitazama, mahala popote pale, nina upungufu ama tuna uhitaji wa changizo hili la kuchangia vyombo vya uendeshaji wa vipindi ndani ya madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Rafiki yangu, natamani nikuambia kwamba tuna uhitaji wa milioni 16. Kwa hiyo nikuombe mama yangu, nikuombe kijana, nikuombe baba yangu, nishike mkono ili kufanikisha huduma hii. Kumbuka tunahitaji hivi vyombo ambavyo vitatufanikishia kurusha matangazo yatakayoenda moja kwa moja katika madhabahu hii ambayo Mungu ametupatia. Na hapa nilipo sasa, ndani yake katika jengo hili kuna vitengo kadha wa kadha ambavyo ndio vinatulazimisha tuwepo na hivyo vitendea kazi ambavyo vitatusaidia kuhakikisha kwamba tunaenda moja kwa moja katika matangazo yetu ya kuwafikia watu popote pale duniani. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako, ama tunahitaji mchango wako, tunahitaji nguvu yako. Tushikamane kumtumikia Yesu Kristo kabla parapanda haijalia. Ni milioni 16 kwa njia ya namba hizi za simu zinazopita hapo ndizo zinaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tukaufikia utumishi ambao tunaulilia kabla parapanda haijalia, tuwe tayari tumeshakamilisha. Ni mimi na wewe tunaweza kuhakikisha kwamba tunamtumikia Kristo. Lakini jambo ni hili, unaweza ukanitafuta pia kwa namba za WhatsApp. Hizo ndio namba za WhatsApp pia zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukanipata tu kwa namba ya WhatsApp katika namba hizo, na ni vizuri zaidi napatikana WhatsApp kuliko njia ya kawaida. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo, kabla hatujaingia katika somo, Natamani tuende tukapate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu umeruhusu tuamke wazima, tushinde salama, ama katika usiku huu mahala popote pale ambapo mtu ananitazama, niseme Mungu asante kwa sababu umeachilia neema hii kwetu kwenye maisha yetu. Lakini kuna watu ambao wamelala mauti, wengine ni wagonjwa. Baba, ninaomba ukapate kuwakumbuka wale ambao wako hospitali, wamelazwa, wanahitaji afya, wanahitaji kukutumikia. E Mungu, wakumbuke mahala popote pale. Ikiwa ni mtazamaji ananitazama, ndugu yake ama yeye mwenyewe anaumwa, Baba ukamkumbuke na akakutumikie kabla hajalala mauti. Asante Yesu kwa kutupa uzima, maana kuna wengine wamelala mauti, lakini si kwamba waliolala mauti wenye dhambi sana, ila neema yako sisi tu ambao tumeamka wazima. Tunakushukuru Mungu kwa upendeleo huo. Tuwezeshe nasi kabla zamu yetu ya kutoweka katika dunia tukapate kukutumikia katika kweli na tuifanye kazi yako kama ulivyokusudia. Asante Mfalme, utanitumia kama chombo kipazacho sauti katika majira ya nyakati za mwisho. Uwe pamoja nami katika muda huu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani nikuletee ujumbe ambao Bwana amenipa ili nikuamshe utoke katika giza. Bwana amenipa ujumbe nikuletee tena utoke katika giza. Katika somo langu la siku ya leo linasema kanisa limezini na yule mwanamke kahaba. Kanisa limezini na yule mwanamke kahaba. Kanisa ni nini? Biblia inatafsiri kanisa ni kama mwanamke kwa lugha ya ufunuo ama ya kinabii. Inapozungumza mwanamke, Biblia imelitafsiri kanisa kama mwanamke, lakini Biblia hiyo hiyo imetafsiri kanisa takatifu ni kama kanisa ambalo halina makwazo, halijachangamana. Hilo ndio linaitwa mwanamke. Mwanamke. Kwa hiyo ina maana linapokomea kuita mwanamke au mwanamke bikira, mwanamke bikira maana yake ni kwamba hajajichanganya. Kwa hiyo kanisa takatifu ni mwanamke bikira. Lakini Biblia inapozungumza katika Ufunuo inazungumza mwanamke kahaba. Katika Ufunuo tutaona hapo. Kwa hiyo linamzungumzia mwanamke kahaba. Maana yake ni kwamba linapozungumza mwanamke kahaba au mwanamke bikira, maana yake bikira ni kanisa safi. Linapotumia lugha mwanamke kahaba, maana yake ni kanisa ambalo limeasi taratibu na sheria za Mungu, limekataa kuongozwa na Biblia. Maana yake liko kinyume, limekubali kuchukua mafundisho yaliyo kinyume na Biblia ama mwongozo wa neno la Mungu. Limekubali kuenenda na ulimwengu, limekubali kuingiza mafundisho yasiyokuwa sahihi. Hii ndiyo maana ya kitabu cha unabii ambacho ni Ufunuo, kinaliita kanisa Biblia katika unabii linapatia jina mwanamke kahaba. Kwa hiyo linapozungumza, Biblia inapozungumza habari ya mwanamke kahaba, inamaanisha ya kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa zuri, lilikuwa ni kanisa lenye misingi mizuri, lakini limeasi, limeacha kufuata amri za Mungu, limeacha kufuata matakwa ya Mungu, limeacha kufuata njia za Mungu. Kwa hiyo unabii unalichukulia kanisa na kulipatia jina ya kwamba ni mwanamke kahaba. Kwa hiyo sikiliza vizuri, katika kitabu cha Ufunuo 17 tutaenda kuona hapo leo kanisa limezini na mwanamke kahaba. Yupo mwanamke duniani hapa, kuna mwanamke kahaba ambaye Amezini na watu mbalimbali, amezini na viongozi wa nchi, amezini na watu kadha wa kadha. Sikiliza, nataka unisikilize vizuri hapa leo. Katika Ufunuo 17 maandiko matakatifu yanasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Maana yake Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo akaonyeshwa, alikuwa katika maono, malaika akaja akamwambia, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu, hukumu ya yule mwanamke kahaba, hukumu ya yule mwanamke kahaba. Twende nikakuonyeshe hukumu ya yule kahaba. Na Biblia inamuita huyu kahaba alikuwa ni kahaba mkuu. Yohana akatokewa na Bwana, akatokewa na malaika. Malaika anamwambia Yohana, sikia, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ambayo ataipokea yule mwanamke kahaba. Yule kahaba, sikiliza, huyu kahaba Biblia inasemaje? Anasema hivi, njoo huku nikakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Manake kumbe huyu kahaba ameketi juu ya maji mengi. Maji mengi ni nini? Maji mengi kwa fasiri za kibibilia, sina muda wa kukuelezea haraka haraka, lakini nakupa fasiri, utachambua, utaelewa ya kwamba juu ya maji mengi kahaba huyu haketi kwenye ardhi, haketi kwenye mchanga, anaketi juu ya maji mengi. Huyu kahaba ni wa kitofauti, ni kahaba ambaye haketi kwenye grocery, haketi kwenye baa. Maana makahaba wengi wanaketi, wanapatikana kwenye mabaa, wanapatikana kwenye makasino, wanapatikana njia za starehe usiku. Lakini sasa huyu kahaba ni wa kitofauti, ni wa kipekee. Maanake yeye haketi kwenye hizo njia zilizozoeleka, makahaba utawakuta. Lakini Biblia inasema yule kahaba aketie juu ya maji mengi. Fasiri ya Biblia, maji mengi ni nini? Kwa nini kahaba anaketi juu ya maji mengi? Anamaanisha ya kwamba anaketi katika dunia, ametawala duniani, anakaa katikati, yupo ameenea katika dunia yote. Kumbe tunaona kwamba ameenea katika dunia, yupo katika ulimwengu, amejaa huyu kahaba. Ndio maana yeye Yohana anaambiwa na malaika, njoo nikakuonyeshe hukumu ya yule kahaba ameketi katika maji mengi. Kwa hiyo ameketi, fasiri zake, ameketi katika dunia, yupo katika dunia, yeye amesimika makao yake duniani kote. Anasema hivi katika maji mengi, katika mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Maana yake huyu kahaba yuko duniani, lakini pamoja na yote amewalevya wakuu wa nchi, wamezini naye, wamepatana naye, viongozi wa ulimwengu wamepatana naye. Huyu kahaba mkuu, nimekwambia hivi, bado unielewe. Maana yake ameketi katika dunia, yupo duniani hapa na amezini, amepatana, amewalevya hawa viongozi. Huyu kahaba amewapofusha macho, amewalevya, amewapa kileo. Kwa lugha nyingine, kwa nini amewalevya?
Naenda haraka haraka moja kwa moja. Maana yake inaposema hivyo, huyu kahaba ana mafundisho, amewalevya kwa maneno yake, kwa mafundisho yake, kwa siasa zake, kwa njia zake na muongozo wake. Wameshirikiana naye kwa uongo wake, kwa mafundisho aliyonayo. Huyu mwanamke kahaba amewalevya wakuu wa nchi. Kwa lugha nyingine, sio viongozi, sio maraisi, wapo kuanzia ndani ya makanisa viongozi. Amewalevya viongozi wa nchi, amewalevya viongozi wa makanisa, amewalevya maaskofu duniani, amewalevya mapadri, amewalevya watu mbalimbali, amewalevya mpaka mashehe, amewalevya wote, amewalevya. Huyu kahaba amewalevya hata wale ambao wengine wanasema wameokoka, lakini amewalevya. Amewalevya wachungaji, amewalevya waimbaji, amewalevya. Ana mvinyo akikupatia ukinywa unalewa. Na Biblia inasema huyu kahaba amewalevya. Kwa nini? Ni mafundisho yake, ni system zake, ni udanganyifu wake. Amewalevya pamoja naye, wameshirikiana naye, wamekubaliana naye. Huyu mwanamke kahaba. Biblia inasema katika mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Sikiliza sasa, nimeshakupa fasiri. Akanichukua katika roho mpaka hata jangwani, nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu, mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Akalichukua. Yohana alipofika akakubaliana na malaika, akapelekwa mpaka jangwani. Akakuta mwanamke. Huyu mwanamke amekaa kwa mnyama mwekundu sana. Huyu mwanamke hakuwa amekaa kwenye kiti. Na huyu mwanamke yana maana yake ni mwanamke kahaba. Huyu mwanamke kahaba, huyu mwanamke kahaba akamkuta Yohana, akamuona, hakuwa amekalia kiti. Nimekwambia huyu ni kahaba wa tofauti. Huyu kahaba ni wa peke yake. Ndio maana lazima uelewe kinachozungumzwa hapa. Huyu ni mwanamke wa pekee, hakuwa amekaa katika kiti kama kawaida ya makahaba. Utakuta amekaa kwenye magari, utakuta amekaa kwenye njia panda. Yeye huyu mwanamke amekaa juu ya mnyama. Huyu mnyama alikuwa ni wa rangi gani? Hakuwa mweupe, hakuwa mweusi, hakuwa wa njano. Alikuwa ni mwanamke amekaa kwa mnyama mwekundu sana. Sasa kwa nini huyu mwanamke akae kwa mnyama mwekundu sana? Kwa sababu gani? Mnyama mwekundu, mnyama mwekundu, mnyama mwekundu. Mnyama maana yake ni nini? Mnyama ambaye alilitesa kanisa. Mnyama manake ni utawala wa Kirumi ambao, au ni serikali ya Kirumi, au ni shetani ambaye ndiye ambaye alitumia utawala wa Kirumi. Maana yake ni shetani, maana yake ni shetani ambaye anapatia nguvu utawala wa Kirumi aliyoupatia toka enzi na enzi. Maana yake ni mnyama mwekundu sana. Maana yake ni utawala wa shetani ambao ndio ameukalia, anaumiliki na kiongozi wake anaumiliki, anasapotiwa na nguvu ya shetani. Maana yake ni kwamba ni utawala wa Kirumi, na huyu mwanamke ni kanisa na uongozi wake na utawala wake. Kanisa la Kirumi lina uongozi, Maana yake ni kanisa la Kirumi lililokuwepo toka miaka ya 100 na 100 mpaka hapo kwenye mwaka 400 na kitu, likawa limepoteza nguvu. Tawala wa Kirumi tunaliona tayari hapa. Kanisa linalozungumziwa hapa ni kanisa kahaba, kanisa lililokataa mafundisho ya Yesu Kristo wa Nazareti, mafundisho ya Biblia, ambalo limeingiza habari ya Bikira Maria, limeingiza habari ya kusali rozari, limeingiza habari ya kuomba wafu, limeingiza habari ya maombi ya kuombea watu waliokufa. Hili ndilo kanisa ambalo linasemwa hapa katika Biblia, kanisa la Kirumi ambalo limekataa mafundisho. Hili ndilo kanisa kahaba ambalo lilikuwepo toka Yesu alipokuwa anakuja duniani akalikuta. Lilikuwa ni kanisa ambalo bado halishirikiani na mambo ya kiserikali, lakini mwisho wa siku likaanza kushirikiana na mambo ya kiserikali, mambo ya kidunia. Maana yake hili kanisa lina mambo kadha wa kadha, linachangamana na dunia, linachangamana na serikali kwa lengo la kuendesha mipango yake kwa siri. Ndio maana nasema ni mwanamke kahaba, maana yake ambaye hana mwanamume mmoja. Mafundisho yake yamechangamana na watu wa ulimwengu, yamechangamana na mambo ya kidunia, uongozi wake umechangamana na mambo ya kidunia. Yohana anasema nikamkuta mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Nimekuambia mnyama mwekundu kwa nini? Ni damu ya watakatifu. Utawala huu ulikuwa umeua maelfu kwa nyuma, waliuawa mitume. Lili kanisa liliua mitume, kanisa la Kirumi liliua mitume, utawala wa Kirumi uliua mitume, maelfu na maelfu waliuawa katika zama za giza, zama hizo za giza, zama za mitume wanauawa. Yesu amepaa kwenda mbinguni. Alipopaa kwenda mbinguni katika utawala wa Kirumi, sikiliza vizuri, ukaanza kuua watumishi, wanafunzi 12, mitume 12 wakauawa katika utawala wa Kirumi. Na ndio maana huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Sikiliza vizuri, Biblia inasemaje hapa tena? Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, mstari wa tatu, mstari wa tatu, mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Yule mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya nini? Ya makufuru, mwenye vichwa saba. Huyu mwanamke, hili kanisa, mwanamke huyu amejaa majina ya makufuru. Majina gani hayo? Hebu ngoja nikwambie kidogo, majina gani ya makufuru? Baba Mtakatifu awezaye kusamehe dhambi. Oho, aha, yani kwamba yeye ni Baba Mtakatifu. Hayo ni majina ya makufuru. Baba Mtakatifu ni makufuru mbele za Bwana. Viongozi wake wanasema ni watakatifu, wanaitwa mababa watakatifu, wana level sawa na Mungu wa mbinguni, wanaweza kusamehe dhambi. Kanisa la Kirumi na viongozi wake wanaweza kusamehe dhambi kwa mujibu wa imani yao walioitengeneza, ambayo haiendani na Biblia. Neno la Bwana linasema wala msimuite baba duniani. Wala msimuite mtu yeyote baba duniani, kiongozi yeyote. Nitarudi vizuri hapa, nitakuja nikazie katika somo jingine. Wala msimuite mtu yeyote baba mtakatifu, baba wa kiroho hayupo duniani, bali Yesu anasema baba yenu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kanisa hili limejiungamanisha lenyewe, linachukua Madaraka ya kimungu linasema lenyewe linaweza kusamehe dhambi, maana lina Baba Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu anasema katika Biblia hapa, katika Biblia anasema ana majina ya makufuru.
Mwanamke huyu ana majina ya makufuru. Kwa lugha nyingine, kanisa hili lina majina ya makufuru. Baba Mtakatifu, mtakatifu fulani fulani, Baba Mtakatifu. Lakini Biblia inakataa,
inasema wala msimuite mtu baba duniani. Kwa lugha nyingine sio baba. Baba wapo mababa,
baba wa mwili unamuita, hata mimi nina baba,
lakini anamaanisha ya kwamba asitokee yeyote duniani mkamuita baba wa imani. Baba yenu ni wa mbinguni. Lakini kama ni baba yako kuzaa mwite, lakini hayupo baba wa kiroho duniani. Na hii system imekwenda hata kwa watoto waliozaliwa na hili kanisa. Watoto wameichukua system, wanasema nina baba yangu wa kiroho. Maana yake ni nini? Ukiona jinsi ambavyo watoto wanavyotembea, utagundua mama yao au baba yao ndivyo alivyowalea. Chembe chembe utazigundua. Yapo makanisa mengi yaliyolisi yamezaliwa na kuambukizwa kuzini. Ndio maana ya Biblia inasema wamezini naye. Wamezini nini? Ni mafundisho. Watoto wamesema hili kanisa hatulitaki. Kanisa hili hatulitaki, lina mafundisho potofu, lakini wakachomoka. Cha ajabu wamefika huko, baba yao mama yao alichokuwa anakifundisha na anachokifundisha, na wao wameenda kukisimamia huko.
Ndio maana leo ninakwambia kwamba itaisimamia hilo somo vizuri peke yake. Wanasema Baba Mtakatifu, lenyewe lina Baba Mtakatifu duniani. Ndio, sikiliza sasa. Maana yake hata huku siku hizi kuna baba yangu wa kiroho.
Yesu anasema amejaa majina ya makufuru. Kumuita Baba Mtakatifu ni majina ya makufuru. Biblia inasema hayupo Baba Mtakatifu duniani, ni majina ya makufuru. Hakuna padri mtakatifu duniani, ni majina ya makufuru, ni majina ya makufuru mbele za Bwana, ni kinyume na Biblia. Anasema bali baba yenu ni mmoja tu duniani.
Sasa kwa nini hata wa Pentekoste makanisa kadha wa kadha yanasema, ukimuuliza wewe kanisa lako ni nani, anasema kanisa langu fulani fulani. Una baba yako wa kiroho? Anasema baba yangu wa kiroho ni baba fulani. Miaka fulani ninakuwa naanza kujua imani, nikaingia kwenye makanisa ya Kipentekoste, ninaulizwa maswali, baba yako wa kiroho ni nani?
Nikashangaa,
nasema baba yangu wa kiroho
yupo duniani hapa sina. Awakaniambia wewe hujaokoka, wewe umelelewa wapi? Baba yako wa kiroho yuko wapi? Nikajiuliza, mbona ni jambo gani baba wa kiroho hayupo duniani? Maana Yesu anasema wala msimuite mtu yeyote baba duniani. Katika njia ya imani kuna mababa katika mwili peke yake.
Kaja kugundua hapa huyu mama, huyu mwanamke, maana yake kwamba ana watoto, na ndio maana anaitwa mama wa makahaba. Tutaona hapa mbele ili uone fasili vizuri, halafu ujipime katika imani yako. Je, wewe hujazini na hili kanisa? Hujazini na yule mwanamke? Haujalevya kwa mafundisho?
Ndio, sikiliza. Majina ya makufuru: mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Hebu ninarudia tena vizuri hapa.
Anasema hivi, kikombe cha dhahabu Mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu uasherati wake. Huyu mwanamke amepambwa, utamjua tu. Mwanamke huyu yuko tofauti na wanawake wengine. Ukitaka kumjua hapa duniani, yeye amepambwa, mkononi mwake na kikombe cha dhahabu. Tena amepambwa kwa dhahabu, amepambwa kwa lulu, amepambwa kwa thamani. Unajua ni nini? Huyu mwanamke ni tajiri. Kwa lugha nyingine, kanisa hili ni tajiri ulimwenguni. Unaweza ukanielewa. Fanya research katika mtandao wako, fanya Google mwenyewe, uliza kanisa kubwa duniani ni kanisa gani? Sitaki kulitaja. Kanisa tajiri duniani ni kanisa la namna gani? Litakupa majibu. Maana yake huyu mwanamke amepambwa, huyu mwanamke sio maskini, huyu mwanamke anavutia, huyu mwanamke ana marashi, huyu mwanamke anavutia, ana harufu nzuri za kukuvuta. Yote hayo kwa sababu ya kukuvuta wewe, ili aje kukukamata uweze kuzini naye. Ni kahaba ambaye ukitazama midomo yake amepambwa kwa shado, ukimtazama kwenye mikono yake ana mabangili ya dhahabu, ukimtazama kwenye kiganja chake Biblia inasema ana kikombe cha dhahabu. Ana kikombe cha dhahabu. Huyu mwanamke sio maskini, lakini vyote hivyo alivyo navyo ni kwa ajili ya kuteka ulimwengu, ya kuteka watu wa ulimwengu. Ana nguvu ya uchumi. Kanisa hili duniani, ndio maana linasema limeketi katika maji mengi. Kanisa hili lipo duniani, limetanda, lakini ndio kanisa kubwa kuliko yote duniani. Ni kanisa lenye uchumi, ni kanisa lenye nguvu, ni kanisa lenye mamlaka. Na ndio maana nakwambia mpaka linatajwa hapa, unabii ulitabiri na watu wanatakiwa kuelewa, ila watu wamefumbwa, wamepigwa upofu. Nini kinaendelea katika ulimwengu wa leo? Huyu mwanamke amepambwa kwa fedha, dhahabu, lulu, malumalu, amepambwa na makanisa yake, ibada zake. Ukiingia ndani ya makanisa yake, huyu mwanamke katika ibada zake, hili kanisa sio maskini. Hata ukienda vijijini utalikuta limejengwa vizuri. Kanisa lake sio maskini, kanisa lake sio maskini. Maana yake ni kwamba ni kanisa ambalo ni tajiri, lenye nguvu duniani, na ndio linalotesa ulimwengu, na ndio kanisa ambalo litakalosimama kuleta mwisho wa ulimwengu. Ni kanisa ambalo linaendesha harakati zake katika ulimwengu huu likishirikiana na mipango ya ulimwengu, Umoja wa Mataifa. Hata huku mbele linaelezea, sina muda wa kukuelezea zaidi. Ndilo linalofanya harakati ya mpinga Kristo, ndilo linalofanya harakati namba 666. Hakuna kununua wala kuuza, mikakati inaendelea. Nimekuhubiri sana habari ya mwanamke huyu, mwanamke kahaba huyu ana nguvu duniani. Sikiliza vizuri. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Sasa twende tukamjue vizuri. Twende tukamjue vizuri hapa huyu mwanamke. Angalia sasa alivyo, mambo yake anaendesha kwa siri. Maanake kama hutomjua, kama una macho ya rohoni, kama hujui Biblia, kama hujui vizuri, huyu mwanamke hutamjua, hautamtambua. Lakini Biblia inatuambia mtamjua huyu mwanamke hata kama atajificha. Walio watu wa Mungu wamefunuliwa macho, wanamjua mwanamke huyu anaenda kuleta mwisho wa dunia, na amezini na makanisa mbalimbali, amezini na wachungaji mbalimbali, amezini na viongozi mbalimbali, amezini na waimbaji mbalimbali. Sikia, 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 sikia. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na mama na machukizo ya nchi. Mwanamke huyu kahaba, kwenye kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri ambalo jina hilo limeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Maana yake huyu mwanamke Mambo yake ni asiri katika uendeshaji wa mipango yake, yanakwenda kimkakati. Anatumia akili nyingi kwa ajili ya kuwalaghai watu, kwa ajili ya kuwakamata watu, ili kuwaingiza katika moto wa jehanamu, ili kuwaandaa katika hukumu ya milele, ili kuwaandaa kwenda motoni. Mwanamke huyu ni mpole, mwanamke huyu anafanya matendo yenye huruma ambayo Biblia inaamuru ya kwamba kwenda kuwasaidia wagonjwa, kwenda kuwaona wajane, kwenda kuona watoto yatima. Kanisa hili linatumia nguvu na akili nyingi, fedha lizonazo linajipenyeza katika serikali ili kuhakikisha linawalaghai na kuwalevya kwa mambo yake, lakini linalo mpango uliowasiri hata wakuu wa nchi wenyewe, kwa sababu wamefumbwa macho wasijue ajenda zake za ulimwengu ni kwenda kuinyanyua chapa ya mnyama 666. Sikiliza, lina jina ambalo ndo utambulisho wake. Huyu mama ana jina lake, anasema Babeli Mkuu, mama wa makahaba na mama wa machukizo ya nchi. Machukizo ya nchi. Maanake kumbe kanisa hili lina machukizo ya nchi, lakini ukilitazama hivi utajua linafanya mambo ya huruma. Ukilitazama hivi utaliona kana kwamba linafanya mambo ya kiroho, linasaidia watu, linapigana na harakati za haki sawa. Na ndiyo maana viongozi wa kanisa hili wanasema mashoga wanatakiwa tuwape haki sawa, tuwape nafasi, tuwape nafasi, tuungane. Kanisa hili, mwanamke huyu amepiga mbiu kwenda kuunganisha makanisa. Lugha anayoitumia anasema kwamba tuungane, tuwe na umoja ili tuwe na Mungu mmoja. Ndiyo, ukitazama ajenda hiyo, lugha anayoitumia, maana Yesu anasema iweni wamoja kama Baba yenu wa mbinguni tulivyo wamoja, mimi na yeye, nanyi muwe wamoja, nanyi mshikamane, nanyi mjue. Sikiliza, kanisa hili linatumia akili, lakini mambo yake Biblia inasema ni mambo ya siri sana, kuendesha mikakati yake ili kuwaandaa watu waingie katika uzima wa milele. Maana ni kanisa ambalo linatumiwa na shetani katika ulimwengu toka kipindi cha Yesu, utawala Yesu anakuja duniani, lilikuwepo kanisa hili, liliendesha harakati kwa ajili ya kuteketeza watu. Sheria zake liliziweka kipindi cha mitume, mitume wakakataa, likawaua kanisa hili, likawachinja kama wanyama. Wakina Paulo, wakina Petro wakagongomelewa msalabani, wakateswa na huyu mwanamke, wakateswa na kanisa hili, watu wakapondwa mawe, wakina Stefano wakapigwa mawe, wakapigwa, wakachunwa ngozi, wakachunwa ngozi. Sikiliza mtu wa Mungu, kanisa hili linaendesha mambo yake kwa siri, lakini Biblia inasema lina machukizo ya nchi.
Ukiliangalia kanisa hili, mama ambaye anajionyesha ni mama wa watu, anasaidia watu. Hebu sikiliza, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na chukizo ya nchi. Babeli Mkuu,
Babeli Mkuu, jina lake linalomtambulisha yeye ndiyo top. Anasema yeye ndiyo top,
na ndio maana ameketi katika mataifa, yupo duniani, ameshika mataifa, ameshika umoja wa makanisa. Yeye ndiyo kiongozi, ni kiongozi wa umoja wa makanisa ulimwenguni.
Yeye ndiyo top. Anasema mimi ndiyo top duniani. Anakwenda huku kuunganisha makanisa, ameunganisha hata dini. Mwaka 2014 Amerika ya Kusini amekwenda wakaweka kikao, yeye ndiyo mwasisi, akaitisha watu waweze kukaa,
wawepo na umoja, wakasaini umoja huo ya kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi, na zikapitishwa sheria za umoja wa makanisa ulimwenguni.
Yeye ndio mwasisi na sheria zimeundwa, na mwisho wa siku
ajenda yake itakamilika. Mama huyu ni mama wa makahaba.
Maana yake mama wa Babeli Mkuu. Babeli Mkuu,
maana ya Babeli ni machafuko.
Ni sehemu yenye kitovu cha mabaraa, uasherati, uchafu, ugaidi, mauaji, ajenda zote za kishetani. Yeye ndiyo kituo. Maanake ni kwamba unapoambiwa Babeli, Babeli manake ni ajenda, yani ni sehemu, kituo cha shetani. Manake huyu mwanamke ndiyo anasimama kuwasiliana na shetani. Hakuna kitakachoendelea duniani hapa katika ulimwengu huu ambacho hakijapitia kwa yule mwanamke. Sikiliza nikwambie, hakuna chochote duniani hapa kitaendelea pasipo kupitia kwa yule mwanamke. Ni Babeli mkuu. Machafuko yote ya dunia yanapitia kwake. Harakati za ushoga zinapitia kwake. Harakati za magonjwa ya kufisha, ya kutengeneza, yenye kuathiri watu yanapitia kwake huyu mwanamke. Mambo yote mabaya yanapitia kwake huyu mwanamke. Ayayayayayayaya. Elewa Biblia inachosema. Anasema ya kwamba Babeli mkuu, maana ya Babeli ni sehemu ambayo yenye kitovu cha machafuko. Yeye ndiyo mkuu, yeye ndiyo topu wa machafuko. Mwanamke huyu ana mambo ya siri yenye machafuko, yenye kumwaga damu. Alimwaga damu kipindi cha mitume, na ndiyo maana anaitwa Mbabeli mkuu. Aliwachinja mitume ya bila huruma, akawachinja, akawagongomelea msalabani, akawatesa, akawachoma moto. Na ndiyo maana harakati zake za ulimwengu toka kipindi hicho alianzisha toka mwaka wa 400 na kitu, mwaka wa 400 ameanza ratiba zake. Kanisa hili, huyu mwanamke huyu ana ratiba ya kurejesha nguvu. Harakati zinaendelea, yale aliyoyatenda ndiyo atakayokuja nayo. Wale wakuu wa nchi, viongozi wa makanisa wameshaungana naye katika umoja wa makanisa ulimwenguni. Harakati zake zinaendelea katika imani ambayo ilikuwa haiwezi kukubali kuungana naye, ni Uislamu, dini ya Kiislamu inayomwamini Mtume Muhammad. Cha ajabu, ameweza kuunganisha dini ya Kiislamu na kutengeneza dini mpya katika mji wa Abu Dhabi. Abu Dhabi pale ambapo nakuta ni sehemu ambapo kumesheheni nguvu ya Uislamu, lakini pale amefanikiwa, ana akili kubwa, ajenda zake zinaendelea kuunganisha ulimwengu. Angalia, amekwenda pale Abu Dhabi, amefika hatua ameunganisha Uislamu na Ukristo, wamesaini. Na Abu Dhabi pale ndiyo makao makuu ya umoja wa makanisa ulimwenguni. Pale kulikuwa na misikiti, pale ambapo kulikuwa na Waislamu ndipo, lakini akaunda imani na dini mpya ya ulimwengu inaitwa Kiislamiki. Kiislamiki. Kiislamiki maana yake ni muunganiko wa Ukristo pamoja na Uislamu. Dini mpya ikainuka, na yeye ndio ameunganisha huyu mwanamke kahaba. Lakini bila kujua, watu hawajui harakati alizo nazo. Ana ajenda yake ya siri, na hiyo ajenda ya siri ndio unayoiona hapo. Ukisoma vizuri huku, sina muda sana, anaenda kuikamilisha muda sio mrefu. Wengi wameungana naye, na mafundisho niliyokueleza wameungana naye. Ukitaka kugundua, nimekuonyesha ajenda zake ambazo ni kufanikisha, na wengi wako tayari kuwa wameshampa mikono. Imani zote, dini mbalimbali duniani zimeshakubali kuungana naye, na kwa sababu zimekubali kuungana naye, zitahukumiwa pamoja na yeye. Dhehebu lako kama limeungana pamoja naye, uko kwenye mpango wa kuhukumiwa. Hebu niambie, dhehebu lako ambalo lilo nalo, je, halijaungana? Kama umeungana, okoa nafsi yako, maana ndio unatakiwa kujua kila mmoja ambaye atakayeshiriki, Biblia inasema kukinywea kikombe hicho, Bwana atamwadhibu katika siku ya mwisho. Yapo makanisa iliyoungana naye, nisikilize vizuri, ni mama wa makahaba. Maana yake huyu mama ana watoto amezaa, na nimekwambia ukitaka kujua Huyu ni mtoto wa mama fulani. Angalia vitu anavyovifanya, angalia hata sura, angalia ibada. Utagundua watoto wake wana ibada zile zile, wana michezo ile ile. Utajua ni mtoto wa mama. Watoto wa mama ni wengi sana. Wengine wanajiita wa Pentecost, wengine wanajiita EAGT, wengine wanajiita TAG, wengine wanajiita Sabato, wengine wanajiita AIC, wengine wanajiita Moravian, wengine wanajiita hivyo Anglican, wanajiita hivyo. Lakini ndani yake unakuta wameungana na yule mama, mama wa makahaba. Wameungana nini? Utawajua kwa mafundisho. Mafundisho gani? Nitakwambia hapo mafundisho haya. Moja ya fundisho hilo utajua. Sikiliza vizuri. Yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Maanake huyu mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Ni kwa nini basi? Katika utawala wake Yesu anakuja duniani, alikuta utawala huu wa yule mwanamke. Nimekuambia ni kanisa, ni utawala wa Kirumi. Naomba unielewe vizuri. Ni kanisa la Rumi Katoliki, Rumi ya kale ambayo ilichukua. Biblia inasema na yule mwanamke na yule anasema hivi, nikamwona yule mwanamke amelevya. Maana yake mwanamke nimekuambia ni kanisa, alafu ni kanisa kahaba hili, kanisa lililomgasi Mungu. Nimekuambia vizuri, elewa, sikiliza vizuri. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Kumbe aliua watakatifu. Nini? Mitume 12 waliuawa, wanafunzi wa Yesu aliwaua. Utawala huu uliua kwa sheria ya kwamba tusali rozari, ya kwamba tuwaombee wafu, ya kwamba Bikira Maria, ya kwamba vitu mbalimbali. Bikira Maria ni kimbilio la watu wengi, ni kimbilio la wakosefu. Hii ndivyo ilivyo. Shika kitakatifu siku ya Bwana. Ndio. Kunywa pombe kidogo usilewe. Kunywa kidogo, onja tu kidogo. Yaani uko sio kunywa. Pombe inafaa tu, unakunywa tu, wala hamna shida. Kunywa pombe. Kunywa kidogo usilewe. Ni sheria hiyo imewekwa. Kunywa kidogo usilewe. Ndio. Anaweza kusamehe dhambi. Ndio, unaweza ukamwelezea akasamehe, ukaungama dhambi kwa viongozi wa huyu mama. Viongozi wa huyu mama anaweza, ameweka viongozi ambao unaweza ukaenda kuungama kwao dhambi na ukasamehewa. Ndivyo ajenda zake zilivyo. Maana yake ana watoto wake. Nisikilize huyu mwanamke, mafundisho hayo akayaingiza katika kipindi hicho. Mitume walikuwepo wenye nguvu za kiroho, wakayakataa. Walipoyakataa aliwaua, aliwateketeza. Unajua nini? Alipowaona kwamba wamekubali kufa, walikubali, hawakuikana imani. Mitume hawakubali kuikana imani, hawakumsaliti Yesu, walikubali kuchinjwa, walikubali kuteswa. Biblia inasema katika mwaka wa 70 BK. Sikiliza nikwambie, utawala huu ulichinja, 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 ulichinja. Unajua ni nini kilichotokea? Akaamua kuona kwamba mbona hawa watu wabadiliki, tufanye nini? Akaamua kubadilisha mbinu ya kuitumia Biblia, akaibeba, akaja kwa lugha ya kukubaliana nao. Anasema sasa hawa watu hatuwamalizi, nguvu tuliyoitumia ya kuwaua haiishi, tunatakiwa tutumie akili na saikolojia. Shetani akabadilisha mbinu ya kuwakamata watu. Na ndio maana watu wengi leo wanajua yuko pamoja nao, lakini ametumia mbinu ya kukubaliana na kile wanachokitaka. Na ndio taratibu akaenda na Biblia, na ndio maana akapeleka misaada katika ulimwengu. Ana akili, Biblia inasema anatumia akili. Akaingia katika ulimwengu, akajenga, akasaidia mashule. Mashule yake ni makubwa, lakini ameshika Biblia, anatumia maneno matakatifu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa. Amepata nguvu, anarudi taratibu, na sasa tuko naye, anazidi kutafuta mbinu ya kurejesha ile mamlaka. Ameshapata kibali serikalini tayari, amepata kibali Umoja wa Makanisa Ulimwenguni tayari, ameshapata nguvu, na ndivyo sasa ataenda kuidhihirisha hatima yake. Sikiliza vizuri.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu? Nitakwambia siri ya yule mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Kwa hiyo Yohana akastaajabu alipomuona yule mwanamke. Lakini Biblia inasema hivi katika Ufunuo hiyo hiyo 12, sikiliza, katika Ufunuo 18, Ufunuo 18 na ule mstari wa kwanza tunauona wito hapa. Yesu anatuita, upo wito. Anasema hivi, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Yule mwanamke Babeli, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Unaona, Mungu anaita wito tusifungamane na mafundisho yake, tusifungamane na harakati zake. Huyu mwanamke, mafundisho gani haya? Maana yake yeye mafundisho yake mafundisho gani? Mafundisho gani? Nataka nikuonyeshe tu moja ya mafundisho, moja yenye mafundisho kama hayo utayaona katika maandiko matakatifu, na utakapoyaona haya mafundisho, nataka nikwambie ili uweze kuona upo katika kundi gani. Mafundisho gani? Katika Kumbukumbu la Torati, katika Kumbukumbu la Torati, moja ya mafundisho ya kikahaba ya yule mwanamke, maanake yeye sifa yake ya kwanza ni kuwa katika hali ya mafundisho yenye kulaghai yanayokatana na misingi ya Biblia. Moja ya fundisho moja nimekuambia ni Bikira Maria. Moja ya fundisho moja, kuombea wafu, mizimu, kuoshwa nyota, ambalo hata wa Pentekoste hili fundisho la kuosha nyota lina maana ni fundisho la kimizimu. Wewe mwenyewe hapo ni shahidi. Masaa mangapi manabii na mitume wao watoto wa yule mama wanakuambia nyota yako imeibiwa. Nataka nikusomee nyota yako, nikuonyeshe umeibiwa, umerogwa, umizimu. Chukua maji. Mafundisho ya kuwaombea wafu, sikiliza, ya kutumia vitambaa, lakini hawa wanamtumia Bikira Maria, ambalo ni fundisho kinyume katika Biblia. Maana tumepewa jina moja tu liwezalo kupatia wokovu, Biblia inasema, na wala sio jina jingine. Wokovu haupatikani kwa mwingine yeyote, bali kwa jina la Yesu Kristo. Si kwa Bikira Maria, sio kwa mtume yoyote, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Huyu mwanamke na mafundisho yake utayaangalia. Moja fundisho jingine, kwa sababu yeye sifa yake ya kwanza ni kujipamba, ili ujue ya kwamba na watoto wake wanaruhusu mafundisho haya. Utajua huyu mwanamke unamjuaje, watoto wake unawajuaje? Wako hapa katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo kama hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mwanamke kazi yake, utakuta watoto wake na wenyewe wanaruhusu mafundisho hayo. Maana unaweza ukaingia ndani ukiwa umevaa kivyovyote vile. Wewe nenda tu, wewe nenda tu, wewe nenda tu, nenda tu na mavazi unayotaka, nenda na mavazi unayotaka. Umevaa suruali, Hao ndio watoto wake. Wanakuambia Mungu angalii mavazi, Mungu angalii mwenendo, Mungu angalii tabia. Utaangalia hayo ndio mafundisho ya yule watoto wa yule kahaba. Mungu angalii mavazi, Mungu anaangalia roho tu, wala usijali. Angalii nywele zako, angalii mdomo wako, anaangalia roho tu. Lakini anasema ya kwamba na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Lakini ndiyo parapanda ya dunia, mbiu ya dunia ya wachungaji wanasema hapana, mafundisho kama tumwambie tu Yesu. Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, Yesu anatetea, Yesu atakuponya. Wewe njoo tu kama ulivyo. Ndio moja ya mafundisho, moja ya mtoto ambaye ni mtoto wa huyu mama anaitwa Kiboko ya Wachawi. Mtoto wa huyu mama utamjua. Yeye anazungumza, hakemei dhambi, masuala ya dhambi hawezi kukemea. Utamuona hapa, angalia video yake.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo haya. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi anasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipate.
Huyu ni mtoto wake. Ukiona mafundisho watoto kama hao, hawa ndio watoto wanaoibuka, wanainuka, ni watoto wa yule mama. Moja ya mafundisho nakwambia wewe, mimi sikemei dhambi. Wewe uje kivyovyote, mimi sikemei. Uje uchi, hamna shida, mimi siwezi kukuangalia, siwezi kukuamlia. Uniletee pesa ya mchepuko, wewe leta tu. Anasema kiboko ya wachawi. Huyu ndio mtoto. Watoto ni wengi wa namna hiyo wanaoibuka manabii wa uongo. Yeye anasema yani pesa, kwa sababu siwezi kukemea katika kanisa habari ya dhambi, utakatifu, kwa sababu hata zile sadaka zinazoletwa ni za michefuko. Kwa hiyo wote humu ni wa michepuko. Nikiwaambia wote kuhusiana na wasilete pesa za michepuko, nitakosa hela. Kwa hiyo niletee, siwezi kuwakemea. Hata umehongwa na mchepuko, wewe leta tu. Lakini Biblia inasemaje? Usimletee Bwana sadaka haramu. Sadaka haramu, pesa haramu kwenye madhabahu, Mungu anaikataa. Pesa uliyohongwa Mungu haitaki. Lakini watoto wa huyu mama wako wanamshika mkono, wameungana naye na wamejaa. Angalia katika makanisa haya, angalia katika makanisa haya ya Mwamposa. Biblia inasema hatuna wokovu kwa mwingine yeyote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini kuna mafuta ya upako. Watu waliko wanakimbizana kwenda kukanyaga mafuta. Angalia, angalia video hizi.
Na uganga wake wote na kila laana zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Ninakataa maagano ya uganga, maagano ya uchawi na kutumikishwa.
Na maagano ya uchawi na kutumikishwa na kuvunja leo.
Ninavunja leo. Baba, asante kwa upako wako in Jesus name. Kila uchawi umeharibiwa, kila madhabahu za giza zimeharibiwa.
Every witchcraft is altars of darkness are destroyed kwa jina.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Wote nyosha mikono, sema fire.
All of you raise your hand, say fire, fire.
Tena. Tena. Kwa jina.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Watoto wa yule mama wanafanya kazi kubwa kwa Mwamposa pale. Yesu anasema hakuna wokovu kwa mwingine yoyote, kwa njia nyingine yoyote. Ombeni kwa jina langu. Ombeni kwa jina langu.
Nanyi mtapokea kwa jina langu, sio kwa jina la vitambaa, sio kwa njia ya chumvi, sio kwa njia ya mafuta, sio mkakanyage mafuta. Haikuwa tuambia hivyo.
Kwa Mwamposa pale ni watoto wa huyu mama, kwa mafundisho ambayo yako kinyume na Biblia. Amewalevya kwa mafundisho yake, na watoto wanazidi kuwalevya watoto wengine. Wanashiriki, wanaenda pale kutafuta, wamelevya. Hayo ndio mafundisho anayosema huyu mwanamke, na watoto wake wanashiriki kuwalevya. Lakini katika Ufunuo 18 anatuita, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi wala mapigo yake, maana mtahukumiwa muda sio mrefu. Yeye hasira ameshapata hasira, hasira zake, dhambi zake zimejaa, kikombe cha Mungu kimejaa, hasira ya Mungu imejaa kwa huyu mwanamke na watoto wake. Wamezini pamoja naye, wamekubaliana kuharibu na kukanyaga utakatifu wake. Mafundisho kama hayo utayaona ndio yamekuja leo. Wanakuambia Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Ni watoto wa yule mama, watoto wa yule kahaba, utawajua. Anasema hivi, fundisho jingine katika Timotheo, katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Naenda kumalizia. Angalia, nataka nikuonyeshe ujue watoto wake. Je, wewe uko salama? Anasema hivi, Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka 6. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Angalia, kujipamba kwenu kusiwe hivyo, sio kwa kujipamba kwa kusuka nywele. Hebu ngoja nisome Kiswahili cha kisasa. Anasema si nywele za gharama, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kwa kusuka nywele, kujipamba dhahabu, kuvaa mavazi maridadi, yani yenye gharama kubwa, bali kujipamba kwenu kuwa katika utu wa ndani wa moyoni, kwa uzuri usioharibika wa roho ya upole na utulivu. Uzuri wa namna hii na thamani sana mbele za Mungu, maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Anakupa na mfano waliomtumainia Mungu na kuwa wanyenyekevu kwa waume zao. Anasema si nywele za gharama, vito vya dhahabu, kwa lugha nyingine, au nguo nzuri pita kiasi zitakazowafanya mpendeze sana, bali Kiswahili cha kisasa, bali uzuri wenu utoke ndani yenu, uzuri wa roho yenu yenye upole na utulivu. Uzuri huo hautatoweka kamwe, ni wa thamani sana kwa Mungu. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa wanawake watakatifu walioishi hapo zamani na kumfuata Mungu, walijipamba kwa jinsi hivyo hivyo kwa kuwahudumia waume zao. Leo hii hapa watoto wa yule mwanamke wanakuambia kujipamba, mwanamke ni urembo, mwanamke ni kwamba imekwenda imerudi, lakini utajua yote hayo ni mapambo ya yule mwanamke alivyopambwa.
Yule mwanamke ukitaka kumjua amepambwa kwa dhahabu. Yule mwanamke ukitaka kumjua amepambwa kwa gharama, amepambwa na mkononi mwake amevaa dhahabu, dhahabu, dhahabu. Ibadani ni dhahabu, ibadani ni sanamu, sanamu, sanamu za dhahabu. Viti vyake ni vya dhahabu, vya thamani. Utajua mpaka watoto wake ni wenye kujipamba. Wanakwambia mwanamke ni mapambo. Vijana wa kiume macheni yamejaa hapa, wanasema unyama. Kuna mdogo wangu mmoja hapa, yeye ni director. Yaani yeye akichukua cheni yake anakwambia hii haihusiani na mambo haya ya kiimani. Anasema unyama, unyama mwingi. Ndivyo ilivyo vijana wengi wananunua cheni zenye pesa za gharama na wanashindana kwa kuonyeshana pesa za macheni, kujipamba kwa dhahabu, hivi vito vya thamani. Umesoma hapa Biblia inasema vito vya thamani. Vijana unakuta wametoboa masikio, wana mapulu, unakuta wameweka heleni. Vijana wana vito vya thamani, mabinti wa kike heleni za gharama, vito vya thamani, vito au vyombo vya udhuri. Hayo ndiyo mafundisho ya yule mwanamke kahaba. Kunywa kidogo usilewe, ponda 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 mali. Lakini Yesu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi. Yesu anatuita tusikubali kudhini na yule mwanamke. Tumezini naye kwa mafundisho mbalimbali, tumezini naye kwa mionekano ya kiulimwengu, tumezini naye makucha yetu, tumezini naye. Angalia makucha anavyotudanganya kwa kujipamba. Na yule mwanamke kwenye mikono wake alikuwa na kikombe cha dhahabu. Hata kwenye makucha yetu tukiangalia na kuambia tumebadilisha makucha yetu. Jipamba, makucha rangi, midomo rangi, kope unazitoa, unaweka za bandia kwenye mguu, kikuku. Anakuambia ni mapambo. Mungu akusaidie. Tokeni kwake enyi watu wangu, maana muda sio mrefu dhambi hii ya uasherati wa kushirikiana na yule mwanamke tutahukumiwa. Ni makanisa mangapi yameungana na yule mwanamke kahaba? Ni mimi na wewe tunapaswa kuinuka, tusimame na kujiandaa kwa ajili ya maisha ya umilele katika huduma hii ya nuru katika giza. Na Bwana anapokuita usisitesite, anakuita toka katika Babeli, toka usishiriki dhambi, toka katika njia, toka usiungane, usizini pamoja naye, usikubali kudhini pamoja naye, toka katikati yake. Na mwisho sasa anakuita tupate kumtumikia pamoja kupitia namba hizo za simu. Bwana atakubariki. Ungana pamoja nami kuipeleka injili hii ya nyakati za mwisho kwa ajili ya kuwafungua watu watoke katika giza. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji mchango wa milioni 16. Ni mimi na wewe tukaungane kwa pamoja. Tuambie watu watoke Babeli, tuambie watu watoke wasizini na kushiriki kwa huyu mwanamke, maana hasira za Bwana zimejaa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.